Nipende kukusalimia rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala popote pale unaponisikiliza na kunitazama na kunifuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari. Huenda uko katika njia ya simu yako ama mtandao wa kupitia laptop yako ama kompyuta, kwa njia mbalimbali ambayo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuingia katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Huenda unanifuatilia katika bara la Afrika, bara la Amerika. Ninaamini ya kwamba watu mbalimbali katika ulimwengu mpo mnaketi na kuendelea kunifuatilia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua nafasi hii na muda wako kuacha kwa ajili ya kunifuatilia. Ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania, ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, na Mungu akubariki sana kwa namna moja ama nyingine. Lakini tangulia kusema kwamba Mungu akubariki wewe pia ambaye unachukua link, yani kutumia kidole chako na kushare kwa watu wengine kufanyike kwa baraka, ili kusudi wapate kubarikiwa na kuinuliwa kupitia channel hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa namna moja ama nyingine. Katika majira kama haya ambayo nimeona ni vyema zaidi nije katika somo hili niweze kukupatia, ni somo ambalo Bwana amenipatia niweze kushare pamoja na wewe. Basi kabla hatujaenda mbali sana kwa ajili ya kwenda kujifunza, ni vizuri zaidi tukamtanguliza Kristo, tupate kujifunza vizuri akituongoza yeye mwenyewe binafsi. Tuombe na kushukuru Mungu kwa hii neema uliyotupa, neema ya pekee ambayo upendo wako umezidi vyote, umetulinda, umetutunza katika majira yote yaliyopita na hata sasa tunaendelea kwa uzima kutoka kwako. Naomba mimi na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu anayenitazama anapoenda kulitazama somo hili likamwinua imani yake na kumbariki. Samehe makosa ambayo ametenda huenda katika majira yaliyopita. Tuandike majina yetu kitabu cha uzima, tuponye magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akubariki sana rafiki yangu tunapoelekea katika somo hili katika siku ya leo. Somo langu linasema waheshimu baba yako na mama yako. Somo linasema waheshimu baba yako na mama yako. Ninarudia tena, somo langu linasema waheshimu baba yako na mama yako. Kwa nini nazungumza na ninasema kuwaheshimu baba na mama yako? Hii ni kauli inatoka wapi? Kauli za mwanadamu huwa hazina uzito sana, kwa namna nyingine huwa hazina uzito, lakini kauli ya Mungu ina nguvu kuliko vitu vyote. Kauli ya Mungu ndo ya msingi katika maisha yako. Unatakiwa uishi kwa amani. Ukichagua kuishi kwa amani ni kuisikiliza kauli ya Mungu. Unaweza ukasikiliza sauti nyingi za wanadamu, maneno mengi, ushawishi aina nyingi, ushauri aina nyingi kwenye mapito unayopitia, lakini usiwe na tija iliyo kubwa zaidi. Lakini upo ushauri mmoja. Ushauri huu unatoka katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ndani ya neno la Mungu kuna kauli za Mungu, kuna maneno na uzima. Ndani ya neno la Mungu, yani Biblia, kuna uzima. Huko ndio pa kuzingatia. Kwa hiyo neno la kuheshimu baba na mama limetokana na Biblia, limetokana na sauti ya Mungu. Aliyekuwa akizungumza hapa ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu, ni Mungu aliyetamka juu ya kuheshimu wazazi katika mwili. Mzazi aliyepewa neema ya kukuleta duniani ni wa muhimu kuliko vitu vyote. Kwa hiyo kauli hii ilitoka katika Biblia, tena katika kinywa cha Mungu mwenyewe, si mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Kwa nini nasema hivyo? Nataka tuthibitishe ili tuende tukajifunze kwa uhalisi zaidi katika Kutoka 20 mstari wa 12. Katika Kutoka 20 ukianza mstari wa kwanza kule utakuja kugundua kwamba hizi ni sheria ama ni amri 10 za Mungu. Kuna amri 10 za Mungu pale ukisoma katika Kutoka 20 na kuendelea, sauti sura ya kwanza kuendelea. Hii ni sauti ya Mungu iliyozungumza kumpa mwongozo mwanadamu ili afaulu kuishi katika ulimwengu huu Kwa furaha na amani, lazima afate mtiririko uliopo katika Kutoka 20. Kutoka 20 ni sheria za Mungu, ni katiba ya Mungu. Katiba ya Mungu, pasipokuwa na katiba ya Mungu hakuna Mkristo atakayeweza kupona. Kwa hiyo hata Mungu ana katiba yake ambayo aliitoa kwa njia ya Biblia, kwa ajili ya Biblia, yani katika mwongozo wa kumwongoza mwanadamu namna ya kuishi. Katika serikali yoyote duniani lazima iwe na katiba, lazima iwe na katiba. Hakuna serikali ambayo inaweza ikaongozwa pasipokuwa na katiba. Kwa hiyo lazima iwe na katiba. Katiba ina uwezo wa kumwongoza rais. Katiba inamwongoza mbunge. Katiba inamwongoza kiongozi yoyote yule. Kusingekuwa na katiba, watu wangelikuwa wanajichukulia sheria mkononi. Mtu mwenye hasira angetumia hasira zake vibaya, angeua. Rais mwenye hasira angetumia hasira zake, angeua kwa sababu ni rais. Lakini kwa sababu kuna katiba kwamba inaweza kukushughulikia hata kama uko madarakani, ni kiongozi wa nchi, ukivunja katiba, kwa mujibu wa katiba unashtakiwa, unaonekana wewe ni mkosefu. Kumbe mwasisi wa utengenezaji wa katiba si Tanzania, sio Marekani, sio Mwingereza, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mfumo wa uendeshaji wa mataifa umeanzia kumuiga Mungu mwenyewe. Maanake Mungu ni mwasisi wa kwanza wa kutengeneza katiba, yaani kutengeneza mfumo wa mwanadamu jinsi anavyoweza kuishi. Umenelewa? Kwa hiyo kusingekuwepo na sheria, kusingekuwepo na sheria katika nchi, maanake watu ina maana wangekuwa wanajichukulia maamuzi mkononi. Na ndio maana watu leo wako magerezani kwa sababu wamevunja katiba ya nchi. Kuua, wameua, kujichukulia sheria mkononi, wameiba, hivyo. Na katika nchi imekwapua kidogo kwenye mtiririko wa Mungu, kwa sababu serikali na yoyote ile, serikali yoyote ya dunia inahusisha sana kusema kwamba usiue, na Mungu mwenyewe anasema katika katiba yake usiue, usiue, na serikali nayo inakuja inasema usiue. Kwa hiyo ukiua inakuadhibu, na serikali inaweza ikakuadhibu na Mungu pia atakuadhibu bado. Kwa hiyo unaweza ukaadhibiwa na serikali, lakini ukaadhibiwa na Mungu siku ya mwisho. Mungu ana siku yake ya kukuadhibu. Unaweza ukatoka gerezani umeshinda kesi ya mauaji, lakini Mungu bado zamu yake ya kukuadhibu kama hujatubu. Umenielewa? Kuna kusema uongo au kuna kuiba. Kuiba, serikali haitaki uibe, endelea kufanya kazi, na Mungu naye anasema usiibe. Tamaa, kutamani kuchukua kitu cha mwenzako, eh? Biblia inazungumza juu ya hayo mambo ya kuchukua kitu cha mwenzako. Hata serikali nayo haitaki uchukue kitu cha mwenzio. Kwa hiyo ukivunja sheria lazima unashughulikiwa. Kwa hiyo kumbe mwanadamu alipewa kanuni, alipewa katiba namna ya kuishi. Kwa hiyo ili kusudi uishi katika dunia hii, lazima umsikilize Mungu anasema nini. Lazima umsikilize Mungu anasema nini, ili uwe na amani, ili uwe na mafanikio katika maisha yako, lazima umsikilize Mungu anasema nini. Lazima ujue neno la Mungu linasema nini. Sikia nikwambie, katika Mungu alizungumza, kuna sehemu moja peke yake ambayo aliitamka ya kuongeza namna ya umri wa kuishi duniani. Sasa hii ni package. Kuna mwanadamu aliyeumbwa akapewa neema ya kuishi duniani, akapangiwa umri fulani wa kuishi. Ikifika hapo hakuna mkataba mwingine. Saa ya Mungu ikifika, imefika, unakwenda unakufa. Sasa kuna package nyongeza ambayo Mungu aliongeza sheria, aliongeza kidogo, akawapa package kwamba wapo ambao watakaoishi kwa kawaida kwa makadirio ya Mungu ambapo amewapangia. Umenielewa? Anawatazamia kwamba wanapokuwa wanaishi, wanaishi maisha gani. Sasa kama Mungu akiona umeishi maisha sawasawa na kanuni aliyoiongeza, sawasawa na katiba aliyoiongeza. Katiba gani? Katiba aliongeza katiba moja katika sheria kwamba unaweza ukawa umefanya matendo mema mazuri ya kumpendeza Mungu, lakini kama hukuwaheshimu wazazi wako ipasavyo, huwezi ukawa na umri mrefu duniani. Kumbe siri ya kuongezewa umri wa kuishi duniani ni kuwaheshimu baba yako na mama yako. Hili andiko linatoka katika Biblia. Ngoja nikusomee kidogo hapa. Linasema katika Kutoka 20 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu. Narudia tena, waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu wako, mimi Bwana wako, mimi baba yako, mimi Mungu wako. Hii lugha imetumika kidogo, Mwenyezi Mungu ni lugha ya marafiki zetu Waislamu, wanamwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema kwamba ili uishi miaka mingi, pamoja na yote kuyatimiza, pamoja na yote kuyafata, lakini ili uwe na umri mrefu nje na ule ambao Mungu alikusudia wanadamu waishi. Kwa sababu mwanadamu anasema, Biblia inasema baada ya dhambi kuongezeka duniani umri ulipunguzwa. Zamani ulikuwa unaishi miaka 900, kina Metusela miaka 900 na kitu, mtu amekula karne na karne, miaka 900. Kina Enoch aliishi miaka 300 duniani, anatembea na Mungu, halafu hakutenda dhambi yule jamaa, hakutenda dhambi mpaka Mungu akasema, huyu mtu hapana, acha nimpe fair, nimpe ofa, ngoja nimnyakue nimpeleke mbinguni. Kwa hiyo Enoch yuko mbinguni, ni miongoni mwa watu ambao waliishi duniani wakaonekana mbele za Mungu wanaishi maisha matakatifu miaka 300, hajamkosea Mungu. Kwa hiyo akachukuliwa na Mungu akiwa ni mzima. Huyu hakufa, akaenda mbinguni kuishi. Kwa hiyo siri ya kuongeza umri wako wa kuishi, achilia ule Mungu ambao ameutoa kutoka pale kwenye kile kipindi ametoa amri kwamba watu wataishi sasa miaka kadhaa kutokana na dhambi. Kutoka 900 watu wakaanza kuishi 300, kutoka 300 watu wakaanza kuishi 200, kutoka 200 mara 150. 150 watu wanaanza anaishi miaka 150. Kumbe ilikuwepo mingi zaidi. Kutoka hapo miaka 150 ikaja 120. Kipindi cha Nuhu pale miaka 120. Dhambi inazidi kupunguza nini? Umri. Watu waishi muda mrefu. Na unapoishi miaka 20 unaona umekula, umeishi, unajisifu, unajivuna kwamba umeishi miaka mingi, lakini Mungu anaona kama unaishi miaka miwili, mitatu au mmoja. Sasa sikiliza, ikapunguzwa ikafikia hatua ikafika miaka 70. Biblia inasema mwanadamu mwisho sasa anaishi miaka 70 tu. Kwa ukifika miaka 70 kwa namna moja ama nyingine unakuta umeshazeeka. Unaona kama hapo tayari, hapo unaweza nikakwambia hapa na miaka karibu 40. Lakini inaonyesha kwamba naelekea kuzeeka na ninaona kama nimekula chumvi. Kumbe hamna. Mungu anaona mimi bado ni katoto. Laiti kama wangelifufuka akina Metusela, gefufuka akina Ibrahimu, gefufuka akina nani. Yaani kwanza wangesema hii dunia sio yenyewe. Wangekataa. Kwa nini? Yaani watashangaa hivi vitoto vimeolewa. Miaka mingapi? 11. Ana mtoto. Hapana, sio yenyewe. Nirudisheni kule nilikokuwa. Hii sio yenyewe niliyoiacha dunia. Wangekataa kwa sababu ya dhambi. Sasa ukitaka kuishi miaka zaidi ya 70, ukitaka kuishi miaka zaidi ya 70, 50, 150, ukaifikia hata 150, maana yake hiyo sasa hiyo ni neema. Ili uifikie ile neema ya kuishi miaka 150, miaka 80, 180 kwenye karne ya dunia hii yenye dhambi, huwezi ukaifikia hiyo miaka 180 au 190, bado wapo wa kutafuta tafuta. Miaka 180 wapo wa kuhesabu duniani ambao Mungu bado amewapa neema, wapo. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sasa ili uongeze umri wako wa kuishi, Mungu ametoa kanuni, ametoa katiba, ametoa nyongeza, ametoa maarifa kwamba ili uongezwe miaka ya kuishi, nataka nikwambie kwamba uwaheshimu baba yako na mama yako ili upate umri mrefu duniani. Kwa maana kwamba hautaishi miaka tena 70. Hata kama una watu wengi wanamcha Mungu, lakini kuna ile protocol ili uongezewe miaka mingi mingi duniani, lazima uongezewe sasa hapo kwa njia ya kuheshimu wazazi wako duniani. Kwa rafiki yangu, nataka nikwambie wewe ambaye unatamani uishi miaka mingi duniani, kuishi miaka mingi duniani sio mazoezi. Kuna watu wanasema miaka mingi mazoezi. Ndio Biblia inasema mazoezi yafaa kidogo kwa afya, lakini mazoezi hayawezi kukuongezea umri wa kuishi. Kula vizuri hakuwezi kukuongezea umri wa kuishi. Ndiyo, kula vizuri kunasaidia, lakini ni maneno ambayo hayana impact kwa Mungu, kwa sababu mtu hawezi kuishi kwa mkate tu duniani. Biblia inazungumza, lakini mtu anaishi kutokana na kulitii neno la Mungu. Sasa neno la Mungu linasemaje? Katiba yake inasema ukiwaheshimu baba na mama yako, umri wako unaongezewa. Haijalishi unaishi maisha duni, haijalishi unaishi maisha ya umaskini, haijalishi unakula mlo mmoja, lakini ukichukua nafasi ya kuheshimu wazazi wako ipasavyo. Leo hii hapa nataka nikwambie kuna watu wanasaidia watu wa nje, lakini wazazi wao wanalia njaa. Mama yako na baba yako anakula dagaa, lakini wewe kule na marafiki zako unasema leta kama tulivyo. Ukienda kanisani unatoa sadaka kubwa kujionyesha, unachangia, Bwana mimi natoa matofali, Bwana mimi natoa mifuko ya simenti, Bwana mimi natoa mabati 200, lakini wazazi wako hawana hata nguo. Ni mara ngapi umefikiria hata nguo za wazazi wako za ndani wananunuaga saa ngapi? Umefikiria tu vocha? Umeshawahi kufikiria hata vocha? Umewahi kufikiria mzazi wako anavaa nguo mara ngapi unavyobadilisha wewe kila siku? Huko ndiko kumheshimu baba yako na mama yako, sio kumheshimu tu akikuita unaenda. Uwatimizie mahitaji yao ya kila siku. Kama mtoto lazima uwe na wajibu. Kisha kuwa mkubwa, una wajibu wa kuwatunza wazazi wako, una wajibu wa kuwafanya wazazi wako wafurahi, yani waburudike kukuzaa wewe. Huko ndiko kuongezewa miaka mingi duniani. Mzazi wako ana wajibu wa kufurahia maisha yako. Huo ni wajibu wake, afurahie, ni lazima afurahie kwa maana amekuzaa. Sasa ukitaka kuongezewa miaka mingi duniani, lazima uheshimu wazazi wako duniani. Unavyovaa wewe, piga mahesabu, unavaa sawasawa na wazazi wako wanavyovaa. Ama wazazi wako wanavaa nguo za 200 200, unaenda Karume, unaenda wapi kwenye masoko yale ya bei chini, unaenda kuwazolea nguo za shilingi 50,000, unachukua nguo 500, mashati ya kukunja kunja, nguo za shilingi 20,000, unawakusanyia wazee, unawapelekea nyumbani. Yaani yale malapulapu malapulapu ya mitumba mitumba ndio unawapelekea nyumbani. Ukienda wewe unaenda sehemu ya Mlimani City, sehemu ya shopping, sehemu ya Mlimani City, unanunua nguo 200,000. Huko sio kuheshimu wazazi. Hautaongeza miaka mingi duniani. Inatakiwa uangalie namna gani ya kuwafurahisha wazazi wako, kuwatii, namna ya kuwatii na kuwajali na kuwapenda, kila watakachokueleza utii. Lakini angalizo, namna unaweza ukanikopi. Mzazi wako hawezi kuingilia ndoa yako, huko sio kuheshimu. Hawezi kuendesha ndoa yako. Ukiona mzazi anaingilia ndoa yako, muangalie na umueleweshe. Hapo ndipo unaweza ukapinga. Lakini pia sehemu ambapo hutakiwi kukubaliana na mama yako au baba yako, mzazi wako, ni kukuzuia kutii swala la Mungu, ni kukuzuia kutii maandiko matakatifu, ni kukuzuia ibada. Hapo unaweza usimheshimu, unaweza kumzuia, unaweza ukampinga, unamwambia hapa sio sahihi, siwezi kukukubalia. Kwa hiyo mzazi hawezi kuingilia ndoa yako, haitakiwi. Maana Biblia inasema naye ataacha mama yake Naye mke huacha mama yake na baba yake, naye huambatana na nani? Na mmewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo tena hapo anayewaongoza ndani sio mama yako, sio baba yako, anayewaongoza ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo hapo hana nafasi mama, japokuwa ana nafasi au baba, wote wana nafasi ya kuja kushauri mawili matatu, lakini asiingilie na kuiongoza ndoa. Huko sio kuheshimu. Kwa hiyo nataka nikwambie, ili mzazi wako afurahie, lazima umjali, lazima umtii, na unapomfurahisha mama yako unaongezewa miaka mingi duniani. Kwa hiyo rafiki yangu, ukitaka kuishi maisha marefu, ukitaka kuongezewa umri wa kuishi duniani, lazima uweze kuheshimu wazazi wako, kuwajali wazazi wako, uwapende wazazi wako. Lazima mtu asiyejali wa kwao ni sawasawa na muuaji, ni sawasawa na mtu asiyeamini, ni zaidi ya mtu asiyeamini. Heri mpagani. Unakuta mtu yani anachokifanya kwa marafiki zake anajitoa, yani anajitoa kweli kweli, lakini wazazi wake hakuna chochote, hakuna chochote. Ni sawasawa kuwa na mali lakini haziwasaidii familia yako, haziwasaidii watoto wako. Hapo unajipunguzia miaka mingi duniani. Utajiri wako, pesa zako zinawasaidia vipi? Au ukitoka hapo zinasaidia marafiki tu wengine, lakini mzazi wako analia, mama yako analia, baba yako analia, baba yako nguo tu, vocha tu, hana shida. Simu yenyewe umemnunulia wewe, unaenda kununulia simu ya milioni 2, mzazi wako anaenda kumnunulia kitochi. Hata kama hajasoma, mnunulie na yeye ajaribu kuona dunia ikoje. Usiseme mama wewe una kiswaswadu, chukua kiswaswadu, halafu wewe una smartphone hilo. Hapo unamkosea Mungu na upunguziwa umri wa kuishi. Lakini kuna na kipengele cha pili, ili umri wako uwe mwingi duniani, uwe mrefu. Kuna kipengele cha pili. Kipengele cha pili katika Methali 10 na ule mstari wa 27 inasema, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Na pia Mhubiri 7 mstari wa 17 inasema, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Nisikilize vizuri. Anasema Bwana, anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kwa hiyo kuna njia nyingine ya kukuongezea hapo ili uwe na umri mrefu, ni kumcha Bwana, ni kumtafuta Mungu, ni kumpa Yesu maisha yako, ni kumfanya yeye ndiyo awe kimbilio lako na mshauri wako, yeye awe ndiyo ngao, yeye ndio awe majibu. Kumbe kuna jambo la kuweza kujifunza hapo. Inawezekana wewe unaumwa, inawezekana una jaribu kubwa, inawezekana umejaribiwa, una magonjwa, inawezekana una magonjwa ambayo ni ya kutisha, lakini nataka nikwambie sifa mojawapo ama siri mojawapo ya kuishi miaka mingi, haijalishi una tatizo gani, ni kumcha Bwana. Unaweza ukanywa dawa nyingi, ukanywa dawa za kukinga magonjwa, lakini zisikusaidie kukuongezea umri wa kuishi. Kumbe unaweza ukawa unakunywa dawa, lakini siri kubwa ya ndani ya kuokoa nafsi yako, ya kuiponya nafsi yako, ya kufanya umri wako uwe mrefu, ya kukufanya usurvive ni kumcha nani? Bwana. Hiyo ndio siri kubwa. Kuna watu wanasema mimi ninaumwa, kuna watu wanasema mimi nimerogwa, kuna watu wanasema sijui nina kitu gani, mimi nina laana, sisi kwetu tunakufaga tu kwa mazingira ambayo hayatatanishi, sisi kwetu tuna mikosi. Sikiliza nikwambie, ili umri wako uwe mrefu, siri ya pekee unapotaka kuishi maisha marefu ya kustawi yenye nguvu mpaka unakuwa mzee, nataka nikwambie, jaribu kumcha Bwana, mtafute Bwana. Hiyo ndio siri ya pekee ili umri wako uwe mrefu duniani, ili umri wako uwe mrefu duniani. Hata kama unaumwa, Hata kama una magonjwa ya kutisha yaliyoshindikana kwa madaktari, unapewa, unaishi kwa madawa, unaishi kwa kunywa dozi, unaishi kwa njia mbalimbali. Sikiliza nikwambie, siri ya kusurvive katikati ya wagonjwa ambao kwa madaktari wanasema unaishi miaka 5 na kufa, naomba nikwambie, ipo siri ambayo utaishi umri mrefu. Hautakufa kama wanavyokufa wengine waliougua, kwa sababu wewe ndani yako umeamua kumcha Bwana, umeamua kumkimbilia Bwana. Sasa nazungumza na watu ambao wamekata tamaa, nazungumza na watu ambao wanahisi hofu ya kufa, wanahisi hofu ya kufa kulogwarogwa, wanaishi katikati ya wachawi, wanaishi kwenye ukoo wa wachawi, wanaishi kwenye ukoo wa washirikina, wanaishi ukoo wa namna mbalimbali ambapo kunasababishwa na mamikosi ya vifo, hofu, maajali, manini. Sikiliza nikwambie, ukimcha Bwana ajali zinakukimbia. Ukimcha Bwana magonjwa yananyauka. Ukimcha Bwana, kumbe kuna siri kubwa. Ukimcha Bwana kuna siri kubwa ya kuongezewa umri wa kuishi duniani. Kumbe siri ya kuishi miaka mingi duniani, ni moja tu, sio kufanya mazoezi. Japokuwa mazoezi yafaa, Biblia inasema yafaa kidogo kwa afya. Tena akasema kidogo kwa afya. Lakini kumcha Bwana, kijana mwenzangu, kumcha Bwana, mzee mwenzangu, mama yangu, umri wako huo, haijalishi una miaka mingapi, endelea kumcha Bwana. Unaweza kusema huyu miaka hakuwagi, huyu mama yuko pale pale. Nini? Unamcha Bwana. Ukitaka kumcha Bwana, nataka nikwambie, mtafute kila siku. Na kadri unavyomtafuta Bwana, nuru yako, ngozi yako, akili yako, afya yako inatunzwa. Kumcha Bwana kuna siri kubwa, ni kujitafutia uponyaji pasipo kufahamu, ni kujitafutia uzima ulio juu ya uzima. Uzima sio wa vidonge. Huko ndio kumcha Bwana. Kwa hiyo rafiki yangu unanisikiliza, ukitaka kuishi maisha marefu, siri iliyopo ni kumcha Bwana. Ukitaka usizeeke, siri ya kutokuzeeka ni kumcha Bwana. Hiyo ndio siri katika Methali anazungumza. Unajua, ukisoma maandiko ya matakatifu ukaelewa hizi ahadi zake, unafurahi sana. Anasema katika Methali 10:27, narudia, inasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Umeelewa? Kumcha Bwana kunaongeza siku za nini? Za mtu, sio za mbwa, sio za mnyama, sio za nguruwe, sio za kitimoto, sio za paka, ni za mtu. Binadamu akimcha Bwana, maana binadamu ameumbwa namna ya pekee ya upendeleo. Ndio maana kusema pale kumcha Bwana kunaongeza siku za mbwa au siku za kondoo au siku za ng'ombe au siku za punda, za mtu mwenye mfano wa Mungu aliyependelewa na Mungu. Ni wewe hapo. Kwa nini unaanza kuhangaika? Kwa nini una hofu? Kwa nini una mashaka? Una mashaka, unaumwa wewe. Una mashaka, unaumwa eti unakufa kesho. Haufi. Haufi. Hebu mche Bwana uone unavyonyanyuka hapo hospitali. Hebu sema, roho yangu iko kwako. Wewe ndio mwenye uzima wangu. Wewe mwenye pumzi yangu. Anasema mtu hawezi kuishi kwa mkate tu. Naweza nikakuongezea hapo kidogo. Mtu hawezi kuishi kwa vidonge tu. Mtu hawezi kuishi kwa kwenda hospitali tu. Mtu ataishi miaka mingi kwa kumcha Bwana. Mtu atapona kwa kumcha Bwana. Ukimcha Bwana ndani yako, maana unaishi ndani ya roho ya Mungu, unaishi katika utakatifu, unaishi miaka mingi, ndani yako kunakuwa na uzima. Ukimcha Bwana, maanake dhambi inakimbia. Na shida kubwa ya mauti ya haraka ni dhambi. Dhambi iliyoko ndani. Tuombe Mungu neema yake atusaidie katika dhambi zetu hizi tulizo nazo zinazotufanya tuishi miaka mingi, zimepunguza umri wa kuishi. Basi tumuombe Mungu atusaidie tuishi miaka mingi. Yani tunapomcha Bwana, manake ndani yetu dhambi inauishwa, inaondolewa. Huko ndio kumcha Bwana, tunakuwa tumesafishika kumcha Bwana. Sikiliza, hata kama hauna nguvu ya kushindana na dhambi, lakini namna unavyomtafuta Bwana kwa bidii, Bwana anakutetea, Bwana anakuwezesha.
Bwana anakushindia hata dhambi na kushinda, lakini Bwana anakupa nguvu ya kushinda. Biblia inasema magumu hurahisishwa kwa namna usiyoijua. Ukiamua kuchukua hatua kwamba naanza kukutafuta Bwana, Bwana atajidhihirisha katika maisha yako, atakutetea. Kijana mwenzangu, nataka nikwambie, kuna watu wamesema utakufa kesho. Madaktari wamesema utakufa kesho. Madokta wamesema kabisa utakufa kesho. Majirani wamesema yani hapo hautatoka kwenye hilo jaribu, lazima ufe. Watu wamesema kwamba huyu amelogwa na uchawi wake aliyotupuiwa huo, aliyotupiwa uchawi huo hawezi kupona. Nataka nikwambie, waambie hivi, watakaokufa kwenye ugonjwa ni wapagani wasiomcha Bwana. Waambie mimi nimeamua kumcha Bwana. Alafu waambie kwamba watakaokufa kwa ajili ya huo uchawi sio mimi, ni wengine wasiomcha Bwana. Mimi namcha Bwana, sifi kwa ugonjwa wa kurogwa, na kufa kwa nafasi na namna ya Mungu, maana nitaongezewa umri wa kuishi. Umri wa kuishi. Halafu kuna mahali, ngoja nikuongezee kidogo, anasema umri wa mtu asiye na haki, ngoja nikwambie, huchukuliwa. Yaani umri wako unapokaribia sasa, umefika mwisho ule nilikwambia umri ambao tumepangiwa kila mtu wa kuishi. Kwa sababu Mungu anapokuamua uishi duniani, anakupangia umri wa kuishi. Sasa ule umri wa kuishi unapokuwa umepangiwa umeishi, kinachotokea hapa, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kinachotokea hapa, umri wa waovu huchukuliwa, afu unaongezewa wewe. Unapewa wewe uliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaona hiyo neema? Unaona hiyo package? Offer. Offer, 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 offer. Offer, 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 offer. Hey, offer, offer zina Bluetooth, zina nini? Si unaona? Hizo ni offer. Unakuta kama simu unaambiwa offer, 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 offer. Kuna Bluetooth. Yaani unakuta hapo mtu anatangaza nguo, lakini anaanza kukwambia offer, offer, kuna offer, offer, Bluetooth ina nini? Ina nini hii nguo? Ni promotion. Sasa na Mungu ana package kwa watoto wake, anakupa ofa, anachukua umri maisha, yani umri wa kuishi wa yule mwovu anachukua kwake yeye, anakufa. Alafu wewe ambaye unamcha Bwana, unamtafuta Bwana, hata kama umeokoka jana, tayari anachukua ule umri anakuongezea wewe, unaendelea kudunda. Ambaye amesema tutaona utakufa kesho kutwa. Kwa wewe ulivyo hivi unakufa. Ule ugonjwa unauaga watu, ule ugonjwa unaua. Sikiliza nikwambie, walio wa Bwana hawauliwi na ugonjwa wowote wa kibinadamu. Walio wa Bwana wanakufa kwa mapenzi ya Bwana. Kufa kwa mapenzi ya Bwana. Haijalishi hata kama umeteleza, hata kama umeteleza mahali fulani, hufi. Umri wako utaongezewa. Halafu kuna mahali, ngoja nimalizie. Anasema hivi, na uzee wako atauwezesha, ataufanya uwe kama tai, ndege arukae. We, hili neno ni hatari. Anaweza uzee, ujana wako anaurejesha, anarejesha ujana wako kutoka kwenye uzee. Watu wanakuwa na uzee, anachukua nguvu ya ujana anairejesha ndani yako. Unaonekana sura, unaweza ukaonekana sura, lakini una nguvu, una energy. Musa amekufa macho yake hayakupofuka. Niambie, Musa amekufa na miaka mingapi? Soma vizuri hapo kwenye Tito 2 pale na kuendelea. Wakati shetani anaenda kugombania ule mwili wa Musa shujaa. Yule jamaa nampenda sana. Alafu Mungu akamuita akamwambia, sasa Musa njoo. Unajua Musa alimkosea Mungu kule jangwani, akagonga mwamba kwa hasira. Akamkosea Mungu, alimtenda dhambi Mungu. Mungu akamwambia, sasa sikiliza Musa, wewe ngoja tutamalizana tu huko mbele ya safari. Wewe na wewe uingii Kanani. Utawaonyesha, lakini na wewe uingii kwenye Kanani. Hauingii Kanani. Tutamalizana mpakani. Sikiza nikwambie, imefika mpakani pale Musa akaanza kusikia sauti ya Mungu. Mungu anamwambia, bwana wewe, sikiliza, muda umefika. Tulikubaliana kabisa. Ulinikosea kule jangwani na nikasema mimi nikaahidi. Huwaga nikiahidi kitu sibadilisheki. Mungu abadilisheki mambo. Kwa hiyo akamwambia, sikiliza, ndio umeshatubu, nishakusamehe Musa. Lakini hapana, wote nimesema mfiki. Kwa Kwa hiyo tutamalizana huko jangwani. Hata wakati anatubu Musa, shetani hakujua kama ametubu. Sasa muda umefika hapo, oh, akaona akawaambia sasa wana Israeli, sikizeni. Mimi nataka kwenda kule juu kule. Musa alikuwa anajua tu mzee wa siku anakuja kunichukua, ameniambia hapa lazima nimalizie hapa. Biashara yetu na mimi na mzee wa siku zinaishia hapa hapa. Huyu Mungu bwana alikuwa ajabu. Anamwambia Musa, Musa bwana, tumalize biashara zetu hapa. Nilikwambia hutaingia Kanaani na wenzako wote. Kizazi walichotoka kule hawakuingia, waliingia sijui wajukuu wote waliangamiziwa jangwani kwa sababu ya ubishi. Hasira ya Musa nayo ikamponza pale, hasira ya kupiga mwamba wakamponza wana wa Israeli. Hakuingia Kanaani naye Musa. Sikia kilichotokea, akawaonyesha, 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 na yeye akaona ule mji, akaona ni mji ni ule ni ule, akaona Musa mwenyewe alikuwa hajauona, akauona huo mji wa asali na nini huo hapo, alafu yuko kwenye mlima pale mpakani pale kutoka Kanaani kule, kuna Kanaani na kule Misri mpakani sasa pale. Musa ndo alifia pale. Kwa hiyo Mungu akamuulia pale, akamwambia Musa, tunamalizana hapa hapa. Akamuulia pale. Wakati anakufa sasa, shetani akajua kwamba Musa amekufa na dhambi, kwamba huyu ni wa kwake, nimtumie sasa, namfufua hapa, alafu namtumia duniani, ana mambo makubwa huyu na anaheshimika. Ah, Mungu akasema usiniambie kitu, huyu ni wangu. Shetani anasema wewe Mungu wangu huyu. Mungu akasema we, nakukemea we shetani, huyu alishatubu. Sasa ngoja nikwambie, ile somo jingine nitakueleza siku nyingine. Kwa hiyo ukitaka namna ya kuishi hapa duniani, namna ya kuishi miaka mingi duniani, udunde ule starehe, ukimcha Bwana kwanza utakuwa na akili, chanzo cha maarifa. Unaona, unakuwa na chanzo cha maarifa. Unaweza ukaishi kijijini kuna watu 50 tu, alafu ukawa tajiri, alafu umewakuta. Maana unakuwa na maarifa, chanzo cha maarifa, unakuwa mjanja. Ukiokoka, ukimpa Yesu ukamcha Bwana, unakuwa mjanja. Hata ni mzee hujasoma, lakini unaanza kuwa mjanja tu automatically. Bwana akupe neema na Bwana akupe nguvu, akupe maarifa ya kumjua Bwana. Ukimcha Bwana unakuwa umeelimika, unapata mwangaza, unakuwa msomi hata kama hujaenda darasani. Sisi hapa hatujasoma, lakini tunaenda Ikulu, tunaenda nchi mbalimbali, tunazunguka kila mahali. Kwa nini? Bwana anakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe maarifa ya kumjua yeye ili akusaidie kuishi miaka mingi duniani. Ninakutakia neema. Nadhani umenielewa ndugu yangu, hautakufa, utaishi kwa kumcha Bwana. Wewe hautakufa, wewe ni chaguo la Bwana. Sema tu moyoni mwako, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Gongo lako na fimbo lako hunichunga Bwana, wewe unifariji, neema yako iko juu yangu. Wewe umesema nikikucha wewe sitakufa mapema, nitaishi miaka mingi pamoja na matatizo niliyonayo. Anza kumwambia sasa hivi, utashangaa shetani akukimbia na kukuachilia. Ninakutakia neema, maana naweza nikaongea sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ninafurahi sana rafiki yangu.